And Omega. Lord, you are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Inua sauti yako mwabudu Bwana kutoka kwa moyo wako. We give you all the glory, mighty God. We praise you, King of Kings. You are faithful, you are mighty, you are God. You never change. You do what no man can do. Be glorified forever, be magnified forever. I worship and love you this Lord morning. I appreciate your great works. We honor you, King of Kings. Alidaya za kuhula tibidiga yakapa sayate bibisa. Thank you for this day. Thank you for life. Thank you for salvation. Thank you for the anointing. Thank you for every advantage you've given us. We praise you, Lord. We honor you. We glorify your name. To be alive, we grateful, oh God. All to see another day, we grateful. We thank you for the season. We thank you, Lord God, for the great things that you intend to our lives. We pray, oh God Almighty, have your way in us. Have your way, King of Kings. Have your way, mighty God. We worship you, Lord. I worship you, Lord Jesus. We worship you, King of Kings. You're the Lord of Lords. You sit enthroned with the cherubim. Isaya Labaguda Yakupasa Tiakala Baluta na ukapusi tita na kulatia basayala la ukapitia basati maukaputia belitila lala. Only up of God, only up of God, only up of God. We worship you, King of Glory. We worship you, Master. We worship you, Lord Jesus. We worship you, Jehovah God. You are the Father of all spirits. We love you. We honor you. Glorify your holy name. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way in this house. Have your way in this service. Have your way in me. Have your way in Channel Fast. Take charge. In the mighty name of Jesus, we desire, we love you more. We desire you leading. We desire, we love everything about you. Hesha kateta layala na ukapulia tisa pakata yukupya manisi tidili ilaleze tikamandida luzia lavaga au kapupya bisiti kabalataya yokabatia basana na kupapitia kaleta lulala yokuhuza gepia damazitaba. I thank you for a new season, Lord God. I thank you for a new season, mighty God. I thank you, Lord, for but Lord God. Heka ya saya tamandida au kaputa dianesa katina lula yukupuzia kamala na uzakula bataya na Isabeti ya malusa kapa. I thank you, Lord, every barrier gives way. I thank you, King of Glory, for every force of darkness falls. Thank you for every chain breaks. In the mighty name of Jesus, I thank you, Master. I thank you, mighty God, for great lifting. I thank you for great shifting. I pray this month we shall be the King of months, shall be great before us. We shall rejoice and be glad. Every door I need to open and rejoice, to see open in Jesus' name. Doors of nation open up. Doors of abundance open up. Doors of financing open. In the name of Jesus, I thank you for the great things shall be born this month, of God Almighty. None shall delay. In the mighty name of Jesus, whatever you be waiting shall happen, Lord God, this month. I call it to happen. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for everybody that none of us shall have a weak faith. Our weak shall be strong. We shall stand strong. We shall stand to see the goodness of the Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, I love you. I praise you. I honor you, King of Glory. I honor you, Master. Strengthen us. Give us grace to navigate. Lord, empower each one of us. None will be discouraged. I thank you for every service shall be great. Everybody glory shall watch from day by day. I pray that church shall be great. I thank you, cash shall be great. Thank you for Sunday service shall be to capacity.
I thank you even for the fourth coming one. Lord, we shall open it powerfully. Shall God Almighty work strong since day one. In the name of Jesus, I that believe and therefore I declare, and so shall it be in the mighty name of Jesus. Ayalabadosia kalamadosi kepekata. Yokopoza bediamala sandama. Yokopatesa kata. I pray, Lord, our expectation for this day will not be cut off, for the man shall not be cut off. It shall be sustained. The desire of our heart shall be sustained in the name of Jesus Christ. I frustrate every agenda of the enemy. Come on, somebody. How can you keep quiet such a time? I pray, Lord God Almighty, I cut every power. I frustrate every agenda of the enemy. I wrestle every principality. We wrestle powers of darkness. I declare none of the evil words spoken against us shall materialize. I condemn every type of accusation. According to Isaiah, I decree and I declare none of the evil words spoken against us shall materialize. I dematerialize them. I declare the perfect law of God shall stand. The prophetic word of God shall stand over our lives. In the mighty name of Jesus Christ. You are faithful, you are mighty, you are great. You never change, Lord. We worship you. We love you, mighty God. Thank you for the great things you've done. This day we shall rejoice and be glad. We shall see you in a mighty way. I pray, King of glory, that you shall show yourself great and mighty upon every one of us. You are God, you never change. Receive all the glory, receive all the honor, receive worship. You made a way. You made a way. You
made a way.
When our backs were against the wall, and it looked as if it was over,
you made a way. And we're standing, and we're standing here only because you made Oh, you made a way for us.
a way.
You made a way. We declare you made a way. You made a way. When our backs are against the wall, and it looks as if it was over, you made a way. And we're standing, and we're standing here only because you made a way. You move mountains, you cause walls to fall with your power. You perform miracles. There is nothing that is impossible. And we're standing here only because you made a way.
You
made a way. Lord, you made a way. You made a way. When our backs are against the walls and it looks as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way.
Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. And God is able. One, two, three, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things, They have an abundance for every good work. Amen. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie makofi mazuri. Na wewe ambao umefika au nyinyi shujaa, pigia Bwana makofi kwa huyo shujaa. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita. Let tuweke makofi yetu pamoja kwa ajili ya baraka ya wazazi. Amen. Asante. Tunaweza tukaketi. Genesis chapter 22. We share the word together briefly. Genesis chapter 22. And it came to pass, verse 1, after these things that God did test Abraham and said unto him, Abraham. And he said, Behold, here I am. And he said, Take now thy son, thine own only Isaac, whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering upon the mountains which I will tell thee of. Abraham rose early in the morning and saddled his ass, and took two of his young men with him, and Isaac his son, and cleft the wood for the burnt offering, and arose up and went into the place which God had told him. Then the third day Abraham lifted up his eyes and saw the place from far off. And Abraham said to his young men, Abide here with the ass, and I and the lad will go yonder and worship and come again to you. Verse 7, Isaac spoke unto Abraham his father and said, Father, my father. And he said, Here I am, my son. And he said, Behold, here is the firewood, but where is the lamb for burnt offering? And Abraham said, My son, God will provide himself a lamb for a burnt sacrifice. So they went both of them together. I want to read one more verse. Sorry. Verse 13. Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him a ram caught in the thicket by his horns. And Abraham went and took the ram and offered him up for a burnt offering instead of his son. Verse 14, Abraham called the name of the place Jehovah Jireh, as it is written this day, in the mountain the Lord shall be seen. Verse 16. Verse 15. And the angel of the Lord called from out of heaven a second time, and Abraham said, By my name have I sworn, said the Lord, for because thou have done, you can underline verse 16, because you have done this thing, and hast not withheld thy son, thine only son, that in blessing I will bless you, and in multiplying I will multiply thy seed as the stars of heaven and the sand which is upon the seashore. And thy seed shall possess the gates of their enemies. And in thy seed shall all nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed my voice. May the Lord bless the reading of his word. The testing of your faith, ama kujaribiwa kwa imani yako. Nilikwambia Bwana, hata tuna imani ambayo hajijaribu. Na mara nyingi wapendwa wanaweza wakatokea tukaona picha nzuri, ama kila mtu kaona picha nzuri, lakini wakati imani imeanza kujaribiwa ndio tutajua the real colors. Amen.
Amen.
Tunaweza tukakaa pamoja, lakini wakati wa majaribio ndio tutakujua zaidi, ama ndio utajulikana zaidi, the real you. Lakini wakati mambo iko sawa, you can deceive us. Hata Mungu wakati mwingine, maandiko yanasema the heart is deceitful above all. Mtu anaweza akafanya mambo, akaomba na akampea Mungu ahadi, lakini Mungu anapitisha ile imani kwa majaribio, ajue what kind of material, ajue kama inaweza ikatumika. Na maandiko yanasema baada ya kumwahidi Ibrahimu, Kwa miaka mingi mtoto na ikakaa kana kwamba ifanyiki. At the appointed time, wakati Ibrahimu alitambua, ukisoma the previous chapter, alitembelewa na malaika na walikuwa wanapita, lakini akawaita, akawafanyia kitu inaitwa hospitality, akawasina. Baada ya pale wakaanza kumuongelesha, baada ya kula wakaanza kumtabiria. After amewaita wamekula, wamekuja, wakaanza kumtabiria na wakamwambia, mwakani majira kama haya, ile hali ambayo umengojea miaka mingi itafanyika, Sara atapata mtoto. Na Sara akacheka, sababu ilipoonekana iwezekani. Lakini kuna kitu maandiko inatuambia kwamba baada ya haya mambo, mambo gani hayo tunaambiwa baada yake? Chapter 21 iko very interesting, nasema verse 1, and the Lord visited Sarah as he had said. Mungu akamtembelea Sara kama alivyokuwa amesema kupitia kwa hao watumishi wao au malaika. And the Lord did unto Sarah as he had spoken, na akamfanyia Sara kile ambacho alikuwa amesema. Na kwa hivyo hiyo inakuonyesha kwamba majira ya kutimia kwa ahadi ilikuwa imefika, na Sara akapata mtoto, na sasa imefika majira mengine, Mungu anataka kumjaribu Ibrahimu, huyu ambaye nimekupea na kunakaa hakuna tumaini. Je, unaweza ukafanya kile nikimtamai kuambia give it to me, utaweza? Acha nikuonyeshe jambo. The only thing umejaribu, hata tumia ile inaweza ingia kwa mind yako ikaumbika. Umetoa, umeamini Bwana kwa mambo mengi, Bwana nibariki, na immediately Mungu amekubariki, amekupea hiyo milioni, umekuwa anakuambia give it back to me. Hiyo ni pesa, si mtoto. Wengine watastruggle, wengine wataona ni ngumu, ama hata tusiende mbali, ni kazi umeomba Mungu amekupea kazi na kuambia mshahara wa mwezi mmoja. Watu watapeana sababu nyingi why it is possible, lakini hata nikuonyeshe, mara nyingi Mungu akikupea hiyo opportunity huwa akupei kupandisha, huwa anajaribu imani yako ndio akupeleke level nyingine. Sababu itakwambia akitaka, kama angetaka mtoto ama hata kama angemkataza na ataki kumuita, hata anaweza mchukua yeye na hata familia yote, lakini anamwambia do it willingly. Same to us, Mungu akikwambia fanya hivi, si kwa sababu wengi watu wengine wanaona hata ile ya Mungu ni ngumu zaidi, hata ile kutoa hata kidogo, lakini ile kazi inafika mahali nayo inakatika. Ikikatika ndio anaanza kumwendea Mungu, kazi kazi. Lakini je, kwa hiyo Mungu angekwambia just do this simple, ungefanya, it could have been your preservation. Lakini angalia maandiko yanasema Mungu baada ya Mungu akamjaribu akamwambia, mtoe mwana wako wa pekee Isaka, mojawapo wa milima ambayo nitakuonyesha. Na maandiko inasema asubuhi Ibrahimu akaanza safari. Hakungojea miaka, hakuendelea kungojea abishana, akaanza safari in line of obedience, in obeying what God has told him, kwa kutii kile ambacho Bwana alikuwa amemwambia, na akachukua hii haikuwa na mambo mengi, ni dhabihu ndiye huyu. Akachukua vijana wawili na punda na kuni na wakaanza safari na moto. Maandiko yanasema baada ya siku 3 akaona mahali kwa mbali, na akawaambia bakini hapa, mimi na kijana tutaenda mbele kumwabudu Bwana na tutarudi. Na Isaka anamuuliza baba, kuni tunazo, je, na ni yeye amebeba kuni, sadaka iwapi? Jibu la imani, God will provide himself a sacrifice. Hiyo ni imani. Na maandiko yanatuambia walipofika pale, baada ya kutayarisha kila kitu, akamshika tayari kumtoa kama dhabihu, sauti ikatoka mbinguni, malaika akamwongelesha akamwambia, Abraham, Abraham. So he said, here I am. Akamwambia usimtoe mwana, do not, next verse. Akamwambia, and he said, do not lay your hands on the lad.
Or do anything to him. For now I know. Mungu alikuwa bado hajui. Now I know that you fear God. Kwa hivyo wakati ambao tunamtii Bwana huwa tunafanya in obedience ama kutii ama in the fear of God. Akajua, now I know you fear God, kwamba chochote ambacho unafanya unafanya sababu unamcha Mungu. The motive behind everything is so important. Kwamba ninaenda ibada, siendi nionekane. Naenda ibada, siendi kwa naenda sababu namcha Mungu number one, na kuwa agenda number one. Kwamba namtolea Bwana because I fear God. Kwamba this I am doing because I'm in covenant with God. Na kwa hivyo akasema, nimejua kwamba unamcha Mungu. Na anamwambia kwa sababu hujashikilia, haujakataa kumtoa mwana wako pekee kwangu mimi, ama hujamkataza your son, your only son from me, haujakataa kumtoa, kumnipa mimi huyu mwana wako wa pekee. Akaanza kumwambia mambo, akamwambia with in blessing, kwa baraka. Next verse. Next verse. Then Abraham lifted up his eyes. Blessing I will bless you, and multiplying I will multiply your descendants. Akamwambia baraka nitakubariki. Angalia sasa, hiyo si baraka nyingi, si plural, singular. Nikwambia ukisikia singular ni ability Mungu anakupea ambao ni spiritual to make the material. Amen. Yaani ni power ambao anakupea to make wealth. Deuteronomy inasema you shall remember the Lord that it is he, is chapter 8 verse 18, is he, usiende tukaa tu hapa, who gives you power to make wealth. Power to make wealth haikujangi, ni uwezo huu ambao huonekani, ni idea, in form of idea, in form of gifting, in form of connect. It is the ability. Kwa hivyo kama unang'ang'ana, unapambana ukitaka to make wealth, you don't need mambo mengi. Unahitaji kumwambia Bwana, give me power. Hiyo ndio inafaa kwa maombi yako. Give me power to make wealth. Usiendelee kuomba Bwana nipe material mengi, nipe hii, nipe hii. Your prayer item should be simple. Give me power to make wealth. Akikupea huo uwezo, hayo mengine yataalign, hayo mengine yatapangika. Lakini mradi bado hatujui the priority, tunakuwa tunaomba Mungu akiangalia anaona bado hatujajua what we are praying for. Na hiyo power, how does it come? Itaturudisha pale. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Hakuna power ingine tofauti. Inaanza hiyo ndio the genesis ya kupokea uwezo. When the Holy Spirit has come upon you, he comes to empower you. Then you shall know how to channel it. Na ni huwa nasema hivi, the power we have ni ya stima ni moja. Hakuna stima mbili. Lakini hiyo power ndio itatransform ilete mwangaza, ndio utapata inatumika kwa welding, ndio utapata inatumika hata kwa hizi ni the way it has been channeled ndio itadetermine ama vile mtu anataka kuitumia. The same to the power from the Holy Spirit, ndio hiyo tu, lakini au ndio channeled. Maandiko inasema tupatie kizungu tu, tupatie kizungu. Nitakubariki na katika blessing I will bless you and multiply I will multiply your descendants. Nitawajumuisha, I will multiply your descendants and the stars of the heaven. Kwamba uzao wako utafanana na nyota za angani wingi wake, kama unaweza ukazihesabu. Hiyo ndio anaanza kumuonyesha picha ya kile ambacho anataka kubariki. Na anamwambia and the sand which is on the shore. Na kama pia hauwezi ukapicture hiyo nyota za angani, sababu hata ukiangalia zile tunaona huwa ni chache, zile huwa tunaona ni chache, nyingi ni zile hazionekani. Nyota tunaonanga zile tu zina shine.
Ama zile mwangaza wake huweza onekana. Unajua kuna mwangaza huwezi onekana, kuna mwangaza huwezi onekana mbali, unaonekana to a certain degree. Kwa mfano, hata ukitoka hapa uweke nini, uweke uwakishe torch, haitaonekana mbali. Hata ukiweka jua itaonekana mbali. Lakini ndio maana kitu kama mwezi, sababu iko mbali, inaweza onekana mbali. Hivyo hivyo hata kwa nyota ni nyingi zaidi, lakini zile tunaona ni kidogo. Na kwa hivyo akamwambia kama itoshi, mchanga wa bahari, hiyo ndio yaani watakuwa hawezi wakahesabika. Wajua mchanga wa bahari hata ukichukua kijiko tu moja itakuwa ni kibarua kikubwa kuhesabu. Lakini amwambia kijiko, anamwambia bahari yote, mchanga wake kama unaweza hesabu, hivyo ndio utakuwa uzao wako. Na akamwambia isitoshe, hawatakuwa wanyonge, they shall possess the gate of their enemies. Kiswahili nasemaje? Kwamba watanyakua malango, ama they shall control the gates of their enemies. Watamiliki lango la adui zao. Hiyo ni kusema adui hatakuwa na uwezo juu yao. Hawa ambao unasikia wanasema hii mambo imeanza kufanyika sababu gani? Sababu ametii, sababu ameonyesha Mungu total trust, sababu imani haijakuwa dhaifu wakati wa kujaribiwa kwake. Mara nyingi wapendwa, jaribu ikija na anairizwa na mind yake inamshinda. Hizi ndizo baraka zingine mara nyingi tunakosa. Badala ya promotion ni demotion, tunakaa level moja. Lakini maandiko yanasema inatuonyesha kwamba ukishinda wakati ambao ni imani inajaribiwa, ikipita mtihani, level za kuinuliwa ama unainuliwa zaidi. Na angalia hapa, hizi ahadi zote unasikia ni zangu na wewe, si za Ibrahimu. Uone Ibrahimu na Wayahudi. The seed ambayo inaongelewa Yesu Kristo, na Yesu Kristo baada ya yote, na he is the firstborn, na chochote ambacho ako nacho alitupea. Sema amen. Maandiko tunasema I am more than a conqueror through Christ Jesus. Ni kweli. Who does what? Through Christ the Lord. Mtu mmoja alisema mshindi ni yule anashinda, na akawa anapeana mfano akisema yule Eliud, acha nisimutaje, wale ambao ukimbia wakishinda the gold medal huwa ni washindi, lakini yule ambaye anampelekea that gold medal, kama ni familia yake, kama ni mke wake, huyo mke anakuwa zaidi ya mshindi, sababu ameshinda yule ameshinda. Na hivyo ndivyo Kristo alifanya. Yeye ni mshindi, lakini ule ushindi akatupea sisi. Kwa hivyo we became more than conquerors. Kwa hivyo hiyo anasema thy seed shall control the gates of their enemies. Ni mimi na wewe ambao tunaambiwa we shall possess their gates. Hakuna tawala za giza zinafaa kukandamiza, lakini unahitaji kuwa na ufahamu kwamba Yesu alishinda kwa niaba yako, kwamba the seed of Abraham, kwamba I am the seed of Abraham through Christ Jesus. Na kwa hivyo sipaswi kushindwa, na kwa hivyo sipaswi kukaa kama kwamba sijabarikiwa. Unafaa ubarikiwe, ni ahadi yako. It's a covenant ambayo Mungu alithibitisha sababu ya kutii. Lakini acha nikwambie, kuna nafasi yako ya kufanya. There is a place for you to play. Na hata nimalizia kwa kuonyesha hivi. Nafikiri hapa ndio nitaanza, sijui lini, kwamba tunakaa kwa agano. Kila mpendwa ambaye ameokoka anakaa kwa agano ya Mungu. Na mara nyingi hizi baraka zote zimesemwa huwa zinatuponyoka ama zinakataa kuonekana sababu hatujatii maagano yale ambayo Mungu, ama sababu wengine hata hatujui the covenant we have in God. Na sababu hatujaijua, hatujafanya part yetu, tunaona kana kwamba Mungu si mwaminifu. Lakini acha nikuonyeshe kitu. The principles of the kingdom don't change. Ni sawa tu na zizi za kanuni za dunia. Kama ni moto wa makaa, mtoto akanyanga akisema ni mtoto, watu wajua kama ni moto.
Hivyo ndivyo nini hata mambo ya Mungu yako. Kwa hivyo kama tunajua ama tunahitaji tujue the covenant na tuzifanyishe kazi, na tukifanya hivyo utaona baraka za Mungu kwa njia ya kuu kwa maisha yako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikatembea kwa ahadi 100 kwa 100, na hizi baraka zote zikanifuate kwa maisha yangu. Sema haya majira ya pili ya 2026 yakawa ya baraka kuu kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ningependa kuchukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kama walipa na M-Pesa 99 70. Kwa jina kuu la Yesu Kristo, naomba ukabariki kila mmoja wetu, mapato yetu Bwana yasiwe kiwango cha kile tena, ukapanue mipaka ya kila mmoja. Haya majira acha tukaone Bwana baraka za ajabu kwa kila mmoja wetu. Siku ya leo ikawa baraka kuu, milango mikubwa ikafunguke, hakuna ambaye atajuta, bali tutafurahia ukuu wako. Kushukuru na kubariki na kuinuka Yesu Kristo mara kuamini. Amen. Tolee Bwana fungu la kumi special seed, naye Bwana akubariki.